Karibuni kwenye mkutano kuelekea katika mchezo wa kesho, mechi ya raundi ya tatu Ligi Kuu ya Wanawake Tanzania, mchezo ambao utakwenda kukutanisha Simba na Yanga. Na hapa mbele yenu niko na kocha mkuu wa Simba Mussa Hassan Mgosi akiwa ameambatana na mchezaji Violet Nicolaus. Coach, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari wako hapa kufahamu maandalizi yako yakoje kuelekea katika mchezo wa kesho.
Kwanza awali ya yote nafikiri ni kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuweza kukutanisha leo tukiwa wazima, lakini kwa upande wa Simba tunaamini mechi ya kesho ni kivutio kikubwa sana katika mpira wa wanawake, lakini vile vile Simba inahitaji pointi, Yanga wanahitaji pointi. Kwa maana hiyo sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu. Kwa tunashukuru mpaka hivi sasa hakuna majeruhi, hakuna mtu ambaye atakosa mchezo. Atakayekosa mchezo labda ni yule mchezaji ambaye atakuwa hayupo katika mipango ya mwalimu kuelekea kwenye mechi ya kesho. Kwa ni mechi ni nzuri, mechi ni ngumu katika timu zote mbili na kila timu inahitaji kufikia malengo yake, lakini kwa upande wa Simba tumejiandaa vizuri kiufundi, kiwachezaji, kisaikolojia, kila kitu kwa ajili ya kufanikisha katika mechi ya kesho. Kwanza tukisema Yanga anahitaji sana, wao kama wao na sisi kama sisi tunahitaji, lakini ukiangalia katika ngao ya jamii pia ambao umezungumzia ni Simba wamepata ushindi. Kwa maana hiyo sasa, kwa maana katika credit hapo lazima uwape Simba, lakini hiyo ilikuwa ni mashindano ya ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi yalikuwa ya maandalizi yake, tulikuwa tuna mapungufu gani, tulikuwa tuna mazuri gani. Kwa hiyo tumeweka pembeni. Sasa hivi tupo kwenye ligi ambayo tumesema sisi kama Simba tunatafuta kurudisha heshima yetu. Kurudisha heshima yetu maana sio kutoa draw, tunatakiwa tupate kila mechi kupata pointi tatu. Kwa upande wa Simba lisikusumbue sana wala sikuumize kichwa kwa draw ambayo ilitoka na Yanga. Kwa maana hiyo sasa hapo ni wao labda waumize kichwa kwa jinsi gani labda walipoteza mechi ya kwanza. Kiko yapo kwa maana kiufundi, sio kwa maana mtu mchezaji kuumwa au kaumia kukosa mchezo, lakini vile vile mabadiliko yapo kwa sababu mechi ya kwanza tunacheza na Yanga, timu au wachezaji wengi walikuwa katika vikosi vyao vya timu ya taifa. Kwa maana hiyo hatukuweza kupata muda wa siku 5, siku 4 kwa mazoezi ya pamoja kuelekea kwenye mchezo ule, na ndio maana nakwambia kwamba yale yameshapita na sasa hivi tunajiandaa upya. Kwa maana hiyo sasa ni mechi ambayo itakuwa ina ubora, ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri, ni mechi ambayo Simba anahitaji kurudisha heshima yake katika mchezo huu na sio kivyovyote zaidi ya kupata pointi tatu. Mipango yetu itabakia kama kitimu, kwa maana tukisema tuna mipango gani, tuna malengo gani, tumejiandaaje, tutakuwa tunatoa silaha kwa wapinzani, lakini kwa kishie tu, kwa maana Simba imejipanga vizuri kurudisha heshima yake, kwa sababu imekuwa mabingwa mfululizo mara tatu mara nne imekosa, lakini imekosa kwa tofauti gani? Ni kitu ambacho kimefanywa kazi, kwa maana walimu waliokuwepo walifanya ripoti zao na sisi tumekuja pia tukafanya ripoti zetu na timu tumekuta kuna mabadiliko mengi katika swala la wachezaji, lakini katika benchi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kile ambacho tunakiamini sisi na kile ambacho tunakifanya ni kutufikishia sisi malengo yetu, lakini ligi ni ngumu, kila timu ina malengo yake na wajipambanua kufika katika malengo ambayo jipangia. Kwa timu yetu sisi, mipango yetu na ufundi wetu tutabakia nayo, ila kwa nyie waandishi wa habari na wapenzi wa mpira ambao hususani wakina dada wajitokeze kwa wingi, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo inaonyesha taswira sasa ya mpira wa kike umekuwa kiasi gani au umepungua kiasi gani. Kwa hiyo sasa basi ni kazi kwenu kuweza kupromo mechi kama hizo, lakini na nyingine zote ambazo tunacheza kwa ajili ya kuvutia washabiki ili waje wapate burudani. Kwa kazi yetu sisi ni kuwapa kile ambacho kinahitajika kupatikana katika mchezo au katika mpira katika mechi ya kesho. Kwa hiyo nikuondoe shaka, ufundi uko vizuri, yani kila kitu kimekaa vizuri. Andaa kupata pointi tatu. Nafikiri na Yanga pia wajiandaa kupata pointi tatu. Kwa goli moja ni pointi tatu, goli mbili pointi tatu. Ila wakiingia kwenye mfumo zitafika hata 15, na sisi tukiingia kwenye mfumo labda tupiga 15. Kwa mwisho wa siku tuwatafuta pointi tatu, na akiingia kwenye mfumo basi magoli yatapatikana. Na wakati Yanga inaenda kujitengeneza, Simba iko tayari ishaitengeneza. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi, maana naamini kabisa Yanga wameendelea kujitengeneza, wameendelea kutengeneza timu yao, lakini mwisho wa siku nafikiri mwalimu wao hatataja yale ambayo au atayasema yale yaliyokuwepo. Kwa upande wetu sisi mpira unakuwa na rekodi, lakini rekodi inabaki katika vitabu ambapo sio ambayo inakwenda kucheza katika mchezo. Kwa hiyo misimu miwili sijui ametoa draw, sijui amefungwa, sijui amefanyaje, hiyo ni vingine, lakini ukichukulia reality kabisa hizo historia ambazo tunazozungumzia, Simba bado yupo juu.
Kwa maana kwetu sisi ni kuendeleza ile historia kwa juu, lakini vile vile kikubwa ambacho tunakisema ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri, mechi itakuwa na mvuto, mechi ambayo itakuwa pia ina ufundi ndani ya uwanja, kwa maana wachezaji Yanga wako vizuri na Simba wapo vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kile ambacho tumekifanya na kile ambacho tunakiona kwa timu ya Yanga ambacho ni kizuri, ambacho ni kibaya, tumekifanyia kazi kuweza kufanikisha malengo yetu, na yale ambayo ni mabovu yetu sisi na mazuri yetu tumeyafanyia kazi ili tuweze kujiboresha zaidi, kuweza kuwa vizuri katika mchezo wa kesho na kufanikisha ligi hii kufikia malengo yetu.